Farasi aliyeachia kwenye ndege inayoruka huenda ikaonekana kama hadithi ya filamu, lakini ndivyo wafanyikazi wa ndege ya mizigo aina ya Boeing 747 walivyolazimika kukabiliana nayo. Umeshawahi sikia kuhusu fahali kwenye duka la vyombo vya Kichina na nyoka ndani ya ndege? Tukio hili halina utukufu mkubwa hivyo, lakini lilitokea kweli. Tukio hili lilifanyika Alhamisi tarehe 9 Novemba mwaka 2023 likihusisha ndege ya Air Atlanta Icelandic nambari ya safari CC 4592. Ilikuwa ni safari ya kila wiki ya mizigo ikiondoka kutoka JFK New York, Marekani kuelekea uwanja wa ndege wa Liege nchini Ubelgiji. Kwa sasa haijulikani ni marubani na wahudumu wangapi walikuwepo kwenye ndege hiyo wakati wa tukio hilo, lakini kulikuwa angalau na farasi mmoja ndani ya ndege hii ya mizigo aina ya 747 miongoni mwa shehena yake. Ndege za aina hii mara nyingi huandamana na mhudumu wa wanyama. Ikiwa kweli alikuwepo, basi mhudumu huyo hakuweza kumdhibiti farasi huyo alipofanikiwa kujitoa kifungoni ndani ya ndege. Awali ndege hii ya mizigo ilikuwa imeondoka kawaida kutoka JFK ikitumia barabara ya kurukia 22 kulia. Baada ya kama dakika 20, ndege bado ilikuwa inapanda ikiwa imepewa ruhusa kufikia flight level 330, lakini ilifika tu flight level 320. Wakati huo, marubani waliarifu uongozi wa trafiki ya anga kuhusu farasi aliyekuwa akifanya fujo ndani ya ndege na wakaomba warejeshwe JFK. Msimamizi wa trafiki ya anga mwenye huruma alieleza wenzake huko JFK kuhusu janga hili la usiku lililowakumba marubani wa 747. Ndani ya chumba cha marubani, marubani wa 747 walithibitisha kuwa walikuwa na tatizo la kudhibiti ndege, lakini hawakuweza kufanya lolote kuhusu farasi aliyeachia huru. Ilibidi pia wamwage mafuta ya ndege takriban tani 20, jambo walilofanya wakiwa flight level 220. Hii ilichukua kama dakika 20. Baada ya hapo, marubani wa 747 pamoja na abiria wao mwenye miguu minne walifanya kutoka ustadi kwenye barabara ya kurukia ya 22 kushoto. Walitoa salama wakiwa tayari wamemuita daktari wa mifugo ili kuwasaidia kumdhibiti farasi huyo. Ndege hiyo hiyo iliendelea tena na safari yake kuelekea Liege saa 4 baada ya kuondoka kwa mara ya kwanza. Hii siyo maana halisi tunaposema kwamba stalls ni hatari kwa ndege, lakini si mara ya kwanza mnyama kuachia huru ndani ya ndege na kuwalazimu marubani kuchukua hatua. Hata hivyo, matukio mengi ya aina hii mara nyingi huhusisha wanyama wadogo wa kufugwa kama vile ndege au panya mara chache. Ndege iliyohusika kwenye tukio hili ni 747-400 yenye umri wa miaka 30 ikiwa na usajili Tango Foxtrot Alpha Mike Mike. Air Atlanta Icelandic inaendesha ndege hii kwa niaba ya Network Aviation. Ndege hii ilianza maisha yake kama ndege ya abiria ambapo Malaysia Airlines ndiyo ya kwanza kuiweka kazini mnamo mwaka 1993. Ilibadilishwa kuwa ndege ya mizigo mwaka 2007 na Air Atlanta ikaichukua mwaka 2014.